Ambayo ni ambao tulikuwa hatukuwahi kuifikia miaka ya nyuma hiyo, kwamba watu wa miaka ya nyuma hawakuona uonevu, hawakuteswa na uonevu, hawakukerwa na uonevu.
Mhm.
Sasa angalau miaka 5 ya Magufuli imetufikisha kwenye hatua hii muhimu, na hatua tunayojadili sasa sio hatua ya kutokuandamana.
Mhm.
Watu hawaoni kama kuandamana, watu wanafikiri kuandamana is a very important issue, wanafikiri hivyo, lakini watu wanajadili maandamano yasiyo na maumivu. Ni mafanikio makubwa sana kwa Tanzania kwa mara ya kwanza, yaani kwamba kila mtu ana reason ya kwa nini amechukizwa na ana reason kwa nini ya kwenda barabarani. Lakini sasa hivi mjadala ni kwamba tunaendaje kwa staili gani tuwe wengi. Hiyo ni achievement, Maria, na nipongeze kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia ukandamizaji ulikuwa unafanywa kwa wachache miaka ya nyuma waliweza kuexpand hiyo injustice. Sasa kila mtu anaona kuna umuhimu. Kwa hii hatua vile vile tutaifika na kuivuka. Wasiwasi wangu kila mara kwa nchi ambayo iko so disorganized kama Tanzania, ina 80% ya vijana ambao hawana ajira, na hata wenye ajira is just yani, I mean, ni organized unemployment. Mtu analipwa 300,000 ama 200,000 kwa mwezi, ni organized unemployment tu, anaenda kazini, lakini huyu ni kama yuko unemployment. Huyu mtu hawezi kuwa, I mean, hawezi kuwa tiny utility zake na something like that. Sasa tarehe 5 itakuwaje? Watu wengi wanasema yanaweza asifanikiwe, yanaweza akafanikiwa, watu wanaweza wasijitokeze kwa wingi, lakini umuhimu zaidi tarehe imetajwa na siku imetajwa, na kwamba watu watafanikiwa, watu wataenda barabarani au wataenda barabarani. Nikuhakikishie tu Maria, kuna siku Tanzania hizo picha ambazo nimeona wamezitweet za watu kwenye mikutano waliokuwa wakizunguka my brother hapa Mheshimiwa Tundu Lissu, au watu wataingia barabarani na kuna confidence wanayo watu wa usalama, na wanayo kwa sababu ya ujinga, yaani kwamba katika system za usalama hawana tena watu ambao ni intelligence, wana watu ambao ni police mentality.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Yaani kazi ya usalama ni kazi ya maarifa, ni kazi ya kufanya analysis. Yaani kazi ya usalama ni kazi ya kufanya intelligence analysis. Unaona miaka 10, 20, 30, 50, 100 ya taifa kutoka leo. Kungekuwa na usalama wa taifa makini kabisa katika taifa letu, ungekataa hichi kinachoendelea sasa. Hata kwa sababu wao usalama wa taifa wameacha kubehave on intelligence basis, na sasa wana behave kama police force. Ndio sababu unaona kwamba wanaweza wakaconduct hizi mission ambazo zinaendelea nyumbani. Ala, kitu ambacho kitakwenda kutokea Tanzania, na take my word, and if you can keep this memory, keep it.
Sawa. Mhm.
Kuna siku sijui ni lini, lakini iko karibu sana, watu wanaweza wakafika Ikulu na wakamkuta Samia amekaa kwenye kochi. Hakuna kitu kibaya kama kupuuza watu. Watu wote wamejua wamepuuzwa. Ukisikiliza kila mmoja wapo anayeongea hapa anajua nimepuuzwa, anajua mimi naogopa bunduki, anajua mimi natishiwa na gari ya kuwasha. Maria, tunakuelekea ni kwamba watu watachoka, yaani watu watachoka kuto kuogopa.
Mhm. Ndiyo.
Yaani sasa hivi watu wameshachoka na kila kitu.
Ndiyo.
Hatua watakaoingia watu ni kuchoka kuto kuogopa.
Mhm.
Lakini kuna njia nyingi tumezijadili kwenye kamati kuu ambazo tumezipropose, ikiwa ni pamoja non violence boycott, ni pamoja ya kususia bidhaa, kususia kwa ajili ya kuwapeleka kuwa screw serikali kwenye mambo ya economy, kwamba sisi kama chama vile vile tutakuwa na economical ban ya kwamba tu sasa hivi tunafanya analysis na imeundwa kamati, ni bidhaa gani au watu waoga kwao, kila kundi tunalitafutia pakeji yake ya kuandamana.
Ndiyo.
Hawa watu wanaofikiri wao hawawezi kujali maslahi ya watu kwa kiwango kikubwa, tutawaambia tu hapa maelekezo yao kwa package yao. Lakini uzuri ni kwamba tu kuna commitment ya kutosha kwa viongozi wa chama, na niwaombe sana wanamtandao wote mwelewe kwamba sisi hatulali.
Ndio.
Mimi ukiona naongea na Lissu mida hii, maana ama wewe huko muda hii ama Fatuma yuko hapa muda hii, maanake ni kwamba sasa hivi almost ni saa 6 huko saa ngapi usiku, maanake hamlali. Kuna commitment kubwa sana ambayo tunaifanya kwa ajili ya kumake sure kwamba tunafika kwenye alama sahihi ya taifa letu. Sasa watu ambao mnasema sisi ni waoga na mnasema mnaogopa kufa, sio jambo jema kukwepa kifo, sio jambo jema, sio jambo baya kuogopa kufa, lakini I mean, death is inevitable. Actually kila mtu duniani anaweza aka escape death temporarily. Yani unaweza ukakimbia mauti kwa muda, lakini kila mtu duniani ataonja ladha ya mauti, kila mtu. Kwa kimsingi hatukimbii maumivu yanayoweza yakasababisha vifo. Kimsingi tunakwepa maumivu yanayoweza yakasababisha labda vifo ambavyo ni premature. Sasa mimi naona kwamba tunaenda kwenye wakati ambapo watu wataignore kwamba death itakuwa na a better test kuliko kuishi, na Tanzania hali hiyo imefika. Sasa polisi kwa mfano, wataanza kukamata watu, watakamata watu, watajipanga, wanamwambia mama, sisi usiogope, kama ambavyo hao wafaidhina waliomzunguka wanavyomwambia. Mheshimiwa Lissu hapa ameongea kuhusu jitihada ambazo amezifanya. Mimi nafahamu mwenyekiti Mbowe vile vile na Mheshimiwa Lissu nafahamu amefanya jitihada, ameongea na Mheshimiwa Rais. Sio, ameongea na Mheshimiwa Rais kumpa pole na kuongea habari ya kuondoa mkinzano wa kisiasa uliokuwepo. Na hata baadhi ya mawaziri walitumika kwamba jamani, kuna shida, kuna shida ya hao COVID-19, kuna shida ya kisiasa, kuna shida kubwa. Kwa kwamba Chadema walifanya njia nyingi ya kumtafuta rais, sio mara moja, na kushow humbleness bwana nani, dada Maria, kushow humbleness. Chadema wameandika barua na wakajibiwa barua.
Ndio.
Sasa leo mwenyekiti yuko ndani kwa kesi ya uongo, uongo kabisa, uongo. Mara ya kwanza alikuwa amepanga kuua viongozi 6, sasa hivi amepanga kulipua vituo vya mafuta. Wale wote waliokuwa wamepangwa, angalia charge sheet ya sasa, wale wote waliokuwa wameshikwa na madawa kulevya na noti feki na wakati wa Biswalo, wakati huu sasa hawapo tena kwenye uongo, uongo kabisa, uongo. Na serikali haioni aibu. Sasa wananchi ambao ni waoga, amesema hapa mtu aliyepita, wananchi ambao ni waoga wasipoogopa tabia za serikali za kiwango hiki, kwamba asubuhi anaweza akaamka polisi akakupa kesi yote anayotaka, hao watu waoga wasipoogopa aina hii ya serikali, wakaogopa maandamano ya kutafuta haki na kuiondoa serikali ya aina hii madarakani, ama kuibakiza, lakini kuilazimisha iheshimu haki, usawa na utu wa binadamu. Hawa watu sio, hawa watu hawana uoga. Hawa watu hawana uoga. Hawa watu wana kitu, wamekosa maarifa. Kwa sababu riski tulionao na sasa ni kubwa kuliko maandamano. Riski ya taifa la Tanzania sasa hivi, unaweza ukaenda jela. Yaani mimi naweza nikawa na kesi na mke wangu ya ndoa, alafu DPP akanipa kesi ya ugaidi. Yaani mimi naweza nikawa na kesi ya kibiashara na Thabiti, alafu nikapewa kesi ya mada. Kama polisi ana confidence ya kusimama hadharani, msemaji wa jeshi la polisi Tanzania akasema huyu mwenyekiti Mbowe alikuwa anahusishwa na mipango ya kuua viongozi 6 wa serikali waandamizi, alafu DPP analeta charge sheet tofauti kabisa, na kuna watu walikamatwa wakapewa kesi ya madawa ya kulevya, wakapewa kesi ya kukamatwa na hela fake. Leo kwenye charge sheet hawaonekani. Maria, kuna uoga unatakiwa kututisha kama huo?
Ni kweli ni maajabu.
Yaani maana yake ni nini? Maana yake DCI anaweza akaamua akawatuma wasaidizi wake akasema, hebu mkamateni, mkamateni, mnendeni mkamkamate Hilda. Tumeshamkamata bwana mkubwa, tufanyeje? Hebu mpeni kesi ya kuua yule mtu aliyeuawa kule Morogoro. Mtu gani?
Mpigieni RPC Morogoro, atawaambia kama kuna mtu ameuawa hivi karibuni, utapewa hiyo kesi. Kwa hiyo kama tukianza kuweigh sasa, ni nini cha kuogopa? Sio kuogopa kuandamana kutafuta haki, ni kuogopa kuishi kwenye taifa ambalo unaweza ukawa chochote saa yoyote. Nimeona taarifa, kwa mfano, polisi wanasema amemkamata mshtakiwa aliyemuua polisi kwa mapanga kule Arusha, na wakiwa wanamrudisha.